Na tamko hili linatolewa na Jukwaa la Katiba Tanzania, Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu pamoja na Tanganyika Law Society. Kwa pamoja tunalaani vikali kukamatwa kwa wakili Boniface Mwabukusi pamoja na wanaharakati wengine wa haki za binadamu, Daktari Wilbrod Slaa na Mpaluka Saidi Nyagali au kwa jina maarufu Mdude. Mawakili wa watuhumiwa hao wametueleza kwamba tuhuma zinazowakabili ni kosa la uhaini, ambapo wamehojiwa kwa nyakati tofauti tofauti katika vituo vya polisi. Hata hivyo, taarifa ya jeshi la polisi iliyotolewa Agosti 12, 2023 ilieleza kwamba Boniface Mwabukusi na Mpaluka Nyagali walikamatwa majira ya saa 4:30 usiku tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2023 katika maeneo ya Mikumi mkoani Morogoro. Taarifa hiyo inaeleza kuwa watuhumiwa waliandaa na kutoa maneno ya uchochezi. Wakili wa Dr. Slaa naye alitueleza kwamba Dr. Slaa alikamatwa Agosti 13 mwaka 2023 na hatimaye alipelekwa kituo cha polisi cha Oyster Bay jijini Dar es Salaam. Akiwa katika kituo cha Oyster Bay, Dr. Slaa alihojiwa kwa tuhuma za uchochezi, lakini baadaye tuhuma zikabadilishwa na kuhojiwa tena kwa tuhuma za uhaini au treason kwa Kiingereza, kama ilivyofanyika kwa wakili Mwabukusi na Mdude Nyagali. Kutokana na taarifa za jeshi la polisi pamoja na taarifa kutoka kwa mawakili wa watuhumiwa, ni dhahiri kwamba watuhumiwa walikamatwa kwa tuhuma za uchochezi, lakini tuhuma za uhaini walipewa kwenye vituo vya polisi. Hii ni kinyume na kanuni za kimataifa za upelelezi wa makosa ya jinai. Unakamatwa kwa kosa jingine, unaenda kupewa kule polisi kosa jingine. Hiyo inaitwa kubambikiwa kesi. Kutokana na taarifa za jeshi la polisi pamoja na mawakili tulioongea nao hivi karibuni, wakili Mwabukusi pamoja na wanaharakati wengine wa haki za binadamu akiwemo wakili Peter Madeleka ambaye amefutiwa makubaliano ya hati ya kukiri kosa, wamekuwa wakishiriki katika mijadala mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuongea na vyombo vya habari kuhusu mkataba wa uwekezaji bandari ulioingia kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Emirati ya Dubai, huku wakieleza mapungufu kadhaa ya mkataba huo na kutoa ushauri kwa serikali. Sisi kama mashirika ya haki za binadamu tunaamini kwamba watu wanaotetea haki za binadamu wana haki ya kutoa maoni kuhusu jambo lolote katika nchi yetu, ikiwemo kuhusu maboresho ya mkataba wa bandari, na hawastahili kupata vitisho au kukamatwa kwa sababu ya kutumia uhuru wao uliopo kikatiba na unaolindwa na mikataba ya kimataifa ambayo Tanzania imeridhia. Ikumbuke kuwa Mheshimiwa Rais wakati alipokuwa anapokea taarifa ya tume ya kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai nchini, alisisitiza kwamba wale wanaokosoa kwa hoja wajumuishwe kwenye tume ya mipango na sio kuwatishia na kuwakamata. Hatua inayoendelea sasa sio tu inaendana kinyume na nia ya Mheshimiwa Rais ya kuboresha mfumo wa haki jinai na kujenga demokrasia nchini kupitia falsafa ya R4, bali yanaenda kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mikataba ya kimataifa ambayo inalinda haki za binadamu. Wito wetu. Kwanza, tunatoa wito kwa jeshi la polisi kuingilia kati swala hili la watuhumiwa waachiwe bila masharti. Dasani sio kuingilia kwa sababu wao ndio watuhumiwa wakuu, walifanyie kazi hili swala kuwaachia bila masharti, kwa maana hawajatenda kosa la uhaini hata kidogo. Sisi ni wanasheria tunajua kosa la uhaini lina vipengele vyake, hata hamna hata kimoja kinaingia kwenye swala la kosa la uhaini. La pili, tunatoa wito kwa hilo jeshi la polisi pia kuheshimu haki ya uhuru wa kutoa maoni kama ambavyo inavyolindwa na ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 pamoja na mikataba ya kimataifa ambayo Tanzania imeridhia. Tatu, tunatoa wito kwa jeshi la polisi na afisa mwendesha mashtaka kuachia Boniface Mwabukusi tena, Peter Madeleka, Mdude Nyagali na Dr. Wilbrod Slaa, kwani tunaamini kukamatwa kwao kuna uhusiano wa moja kwa moja na misimamo yao juu ya mkataba kati ya Tanzania na Emirati ya Dubai. Nne, tunasisitiza mapendekezo ya tume ya Jaji Chande kuhusu kuboreshwa kwa mfumo wa haki jinai nchini yaheshimiwe na kuzingatiwa na jeshi la polisi, hususan kutenda kazi kwa weledi na kutobambikia kesi wananchi. La tano, tunatoa wito kwa wanasiasa kuachana na kutoa matamko ambayo wakati mwingine hupelekea uvunjifu wa haki za binadamu kupitia jeshi letu la polisi kama ambavyo ripoti ya kijinai pia ilibaini. Na mwisho, tunalitaka jeshi la polisi kuheshimu sheria na haki za watuhumiwa pamoja na haki za binadamu nchini.
Tamko hili limetolewa na Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu nchini Tanzania, Jukwaa la Katiba Tanzania, Chama cha Mawakili wa Tanganyika na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Tanzania LHRC.
Hilo swala la utu katika kutoa maoni, hata sisi Jukwaa la Katiba Tanzania tunaamini katika utu, lakini tunakwenda mbali zaidi kusema kwamba mtu anapohisi kwamba utu wake umetwezwa au kwa maneno, sheria ipo, achukua sheria aende mahakamani amshtaki huyo mtu. Lakini hatujaona kama kweli kuna mtu alifanyiwa hivyo, hatujaona mtu kwenda mahakamani kuchukua hatua, kwa sababu tunaamini mtu yoyote ambaye ni kiongozi kuanzia serikali ya mtaa anajua jukumu lake, anajua haki yake. Kwa hiyo mtu akifanyiwa jambo baya achukua hatua, aende mahakamani ili hatua za kisheria lichukue mkondo wake. Lakini la pili nataka kuongeza hapo, isichukuliwe kwamba watu wachache au mtu mmoja mmoja ambaye anaweza kuwa amepotoka ikaonekana kwamba ndio swala zima hilo ambalo tunalizungumzia la nchi yetu linachukuliwa kwamba kunajua wanaokosoa wanatweza. Hapana, mtu akitweza achukuliwe hatua, aende mahakamani. Sisi hakuna mtu yoyote anataka mtu yoyote kumdhalilisha mtu mwingine, lakini kila mtu ana uhuru wa kuzungumza, ana uhuru wa kusaisha, ana uhuru wa kumshauri kiongozi yoyote katika level yoyote. Hiyo ndio wajibu wetu katika nchi yetu. Asante.
Teni. Kwa majina mimi naitwa Paul Kisabo, ni wakili, lakini pia mimi ni mkuu wa idara ya utetezi kwa watetezi wa haki za binadamu. Nafanya kazi na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania. Kuna maswali kadhaa mmeuliza, naomba niyajibu kwa ujumla. La kwanza, kuna mtu amesema, ameuliza kwamba watu wamekuwa wakitoa si lugha zisizofaa si na nini, lakini nyie kama mmekaa kimya, labda hakupata taarifa. Kwa mfano alipokamata wakili Peter Michael Madeleka, sisi tulitoa tamko, Charasina walitoa tamko na wengine kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii na vyombo pia vya habari tulitoa tamko, lakini pia hatujakaa kimya. Kwa mfano kwenye hili jambo ambalo limetokea kwa hao wenzetu, kama ambavyo sasa hivi tupo mbele yenu, tunatoa pia tamko. Kwa hiyo nadhani hatujakaa kimya, si ndio jamani? Yes. Kuhusiana na uhaini, ukisoma kifungu namba 39 cha kanuni ya adhabu au kwa Kiingereza inaitwa the Penal Code, kimeelezea nini maana ya treason. Treason kimeelezea ni kujaribu au kumuua nani? Rais. Sawa? Kujaribu au kumuua nani? Attempt. Sawa? Au mtu ambaye anatangaza vita dhidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa kutumia unlawful means, yani mbinu ambazo zipo kisheria. Kitu ambacho kwa watu ambao wamekamatwa hakuna mtu ambaye amejaribu au ametaka kumuua rais. Au nyie mmesikia kuna mtu amesema anataka kumuua rais? Eti waandishi wa habari, mmesikia hicho kitu?
Unatuuliza tu kujibu au unasema?
Hamna mtu ambaye ametangaza hicho kitu kwa watu ambao wamekamatwa. Lakini pia kwa mujibu wa kanuni za upelelezi wa makosa ya jinai, sawa, na pia kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi ambayo ilitolewa tarehe 12, watu walikuwa wanatafutwa ni watu ambao wametoa taarifa za nini? Maneno ya uchochezi. Si wote mmeisoma? Inasema hivyo. Na hata walipokamatwa Mwabukusi na Mdude, taarifa ya jeshi la polisi inasema hao watu wamefanya makosa ya nini? Wana tuhuma za uchochezi. Sawa? Wanatuhumiwa kwa nini? Kwa uchochezi. Sasa makosa ya uhaini au tuhuma za uhaini hizo wamepewa polisi, the same na kwa Dr. Slaa. Amehojiwa kwa tuhuma za uchochezi, akaenda kupekuliwa nyumbani kwake. Sawa? Wakachukua baadhi ya vitu, akapelekwa Oysterbay, akahojiwa kwa uchochezi. Baadaye akahojiwa tena kwa uhaini. Sawa? Kwa makosa amebadilikia kwenye kituo cha polisi. Ni kinyume na kanuni za upelelezi wa makosa ya jinai. Kwa sababu mtu unapomtuhumu kwa kosa fulani, kwanza wakati unamkamata, sawa, unapaswa umwambie wewe fulani tunakutuhumu kwa kosa hili na hili na hili. Kwa wametuhumiwa kwa makosa ya uchochezi wakati wanakamatwa, lakini makosa yamebadilika kituo cha polisi. Hapo nia njema ni ipi? Kuna nia njema hapo? Kwa hiyo nadhani wote tunakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais aliunda tume ya kurekebisha au kuangalia taasisi za mfumo wa haki jinai. Moja ya kitu ambacho kimekuwa kikilalamikiwa sana ni namna upelelezi unavyofanyika, ni namna watu wanavyokamatwa, Ni namna mashtaka yanavyofunguliwa, lakini pia kuna shida ya watu kubambikiziwa kesi. Kubambikiziwa kesi ni mojawapo ni katika mazingira kama haya. Umekamatwa kwa tuhuma za uchochezi, baadaye uhaini na mambo mengine mengi. Kwa hiyo pia ni changamoto. Kulikuwa na swali jingine ambalo labda sijalijibu. Kwa hiyo mmelitoa, alafu hakuna kitu ambacho kimefanyika. Mtafanya nini? Sheria iko wazi. Sheria iko wazi kwa watuhumiwa. Mtuhumiwa yote yule ana haki zake. Tukumbuke kwa mujibu wa katiba ibara ya 13 inasema kwamba kila mtu hana hatia mpaka pale ambapo itathibitishwa na nini? Na mahakama. Kwa hiyo hawa watuhumiwa kama tulivyosema wana mawakili wao. Sawa, lakini na sisi pia kama mashirika ya haki za binadamu tuna wajibu wetu wa kufuatilia haki za watuhumiwa na haki za Watanzania. Kwa sisi tutafuatilia utekelezaji wa ile tamko, na kama itakuwa halijatekelezwa tutachukua hatua za kisheria ikiwemo kwenda mahakamani. Lakini pia watuhumiwa wenyewe wanaweza kufungua kesi. Kwa mfano mtu umemshikilia, hujampeleka mahakamani na sheria inatakiwa umpeleke mtu mahakamani. Sina bidi ya kuhoji sasa, kwa nini unanishikilia tu sasa mimi, yani unanishikilia tu afu uchukui hatua zozote? Kwa sababu kwa mujibu wa utaratibu wa sheria za nchi yetu, mtuhumiwa yoyote yule akikamatwa anapaswa apelekwe mahakamani ili akajibu tuhuma zake kama kuna tuhuma ambazo zinamkabili. Kwa kuna hatua za kufanya nini? Za kuchukua ikiwemo kwenda mahakamani. Asanteni. Uhaini kwanza ni kosa kubwa sana ambalo katika nchi yetu kwa hivi siku za hivi karibuni hilo kosa halijawahi, hamna mtu ambaye ashawahi kukamatwa kwa tuhuma hizo. Kwa ni kosa kubwa sana katika nchi na ni kosa ambalo halijawahi kutendeka kwa miaka hivi karibuni. Na serikali iliyopo sasa hivi tangu imeingia madarakani ilikuwa inajipambanua kwa kutetea haki za binadamu. Sawa, kwamba inalinda haki za binadamu, inatetea haki za binadamu. Kwa hiyo pia tunaona makosa kama haya endapo yataendekezwa kwa sababu tu pengine watu wamekosoa mkataba wa bandari na wametoa maoni yao, na hicho ambayo ni haki yao pia kwa mujibu wa katiba, yataichafua pia serikali, yataichafua nchi, kwa sababu yataichafua kabisa nchi na itakuwa ni hatari pia kwa nchi yetu. Nadhani mnakumbuka pia kuna makosa yalishawahi kushtakiwa kwa mambo ya ugaidi, lakini baadaye mambo yakaishia hewani, si ndio? Tunakumbuka mambo haya yanaichafua nchi. Sawa? Yes, asanteni.
Kwa wale walioingia sasa hivi, labda kuwepo, naitwa Ananilea Nkya, ni mwenyekiti Jukwaa la Katiba Tanzania, na mambo tunayozungumza hapa yanahusiana pia katiba, kwa sababu katiba ndio inatupa msingi wetu wote wa Tanzania. Nilitaka kuweka vizuri kidogo hilo la swala la uhaini. Katika hali ya kawaida, mazingira ya kawaida kabisa, angalieni katika nchi yoyote ambayo uliwahi kutokea uhaini, nyinyi watoto wadogo, lakini sisi tumeishi wakati ambazo nchi zilikuwa na hali mbaya kabisa kwamba hamna demokrasia. Swala la uhaini linatokana vipi na nani wanahusika? Katika mazingira ya kawaida kabisa, huwezi kukuta raia wa kawaida ambaye hana connection na mfumo wa serikali na yuko serikalini au jeshini au ndani ya polisi au sehemu ambayo anaweza kufanya kitu akahusikana na uhaini. Haipo. Haiwezi kutokea. Unaweza kutokea kaka ukafanya uhaini hata kama unafanya ITV. Unaweza kwenda kusimama pale ITV ukaanza kutangaza nimeteka nchi? Haiwezekani, kwa sababu hujui katika mifumo, una jeshi, una connection naye. Kwa sababu mtu yoyote anayotangaza habari ya uhaini ana connection na vyombo vya kufanya yeye ateke madaraka au aweze kumfikia rais. Nani unataka kuniambia leo watu hao waliotajwa, vijana hao waliotajwa hawa na mzee nani kakaangu Slaa, ana connection, ana jeshi laweza kwenda kumfikia rais kweli na kumpindua? Ana chochote kile unaweza kuamini kama mwandishi wa habari kwamba anaweza kutokea miongoni mwa watatu, hata wengine wote, hata wengine wanaozungumza, kwa sababu na sisi tunazungumza na wao wanazungumza na nyinyi mnazungumza, kuna mnaoandika. Je, unaweza kuja kukamatwa kesho ukaambiwa wewe ni mhaini kwa sababu umeandika habari ya bandari? Kwa sababu Mwabukusi kwa mfano alisimama kwa niaba ya Watanzania ambao walikerwa na huo mkataba na bado mpaka sasa hivi wanakerwa, kwa sababu ibara ya 27 ya katiba yetu inatupa kwamba lazima tusimame tutetee rasilimali zetu. Ndio wajibu wetu wote, na wamesimama kufanya hivyo. Amesimama kwa niaba ya Tanzania, akafungua shauri, akasimamia, mahakama kuu imetoa hukumu, wanaendelea wafanye rufaa, tuone mpaka sehemu ya mahakama imefanya nini. Lakini wakati mtu anafanya jambo kama hilo na anasisitiza kwamba tutafanya na taratibu zile, kwa sababu kuna mahakama kuu, kuna mahakama ya rufaa, baada ya hapo wananchi ndio supreme.
Wanaweza kufanya maamuzi. Unaposema wananchi watafanya maamuzi, maana yake sio unataka kupindua mtu, unataka kuonyesha kwamba wananchi ndio wenye mamlaka ya kusema kwamba kitu hiki hakifai, na huko sio kupindua mtu yoyote. Na sasa implication yake, tusipokemea mambo haya kama watu tunaotetea haki za binadamu, na nyinyi waandishi wa habari msiposimama, impact yake ni kwetu sote. Kwetu sote, hata wewe mwandishi wa habari utaathirika. Kwa sababu gani? Kwa mfano, unapotangaza kwamba katika nchi kuna rais alitaka kufanyiwa uhaini, mtu yeyote aliyoko popote anajua nchi ile haina demokrasia, kiasi kwamba kuna watu wanataka kufanya uhaini. Hakuna demokrasia, hakuna amani, hakuna security. Hawatakuja nchi hii, watalii hawatakuja, tutakuwa tumekosa ile dola tunayoitafuta kila siku, haitakuwepo. Ndio implication yake. Kwa hiyo mimi nadhani kama nyinyi waandishi wa habari tumewaita kwa sababu tunajua wengi wenu pia mnaumwa na nchi yenu, mnaipenda nchi yenu. Mchukue jukumu lenu na kalamu zenu kukemea mambo haya. Polisi kama anakosea, IGP anasimama anasema kuna watu wanataka kupindua nchi. Ni neno kubwa na la aibu, ni neno kubwa na la aibu kwetu sote, lakini zaidi ni kumdhalilisha rais wetu, kwamba kama rais ana ulinzi, kama rais amefanya jambo baya la kustahili kuondolewa madarakani kweli? Do you believe this kama waandishi wa habari? Hiyo ni insult kwa rais. Unajua saa nyingine tuna viongozi wetu wanaodhania kwamba wanafanya jambo jema, lakini kwangu mimi huyo IGP ukiniuliza, amemdhalilisha rais wetu, kwamba hajasimama kama amiri jeshi, kwamba saa yote eti kuna watu wanaweza kumfikia na kwenda kumpindua. That is not possible and it cannot happen in Tanzania. Leo katika nchi yetu ambayo iko ni nani? Ni democratic. Watu wanazungumza. Na urais hapo nyuma tulikuwa tunaambiwa hata kusizungumze. Ametoa fursa ya kuzungumza. Tunazungumza na tunazungumza kwa haki na tunamshauri kwa haki. Inakuwaje leo IGP anatangaza kitu cha ovyo? Ndio eti mtu mkuu anaweza anamshauri rais namna ya kudili na watu ambao bado wanaona mkataba ni tatizo. Sio jambo jema. Tuangalie mambo ambayo yataisaidia taifa letu liende mbele, taifa letu liwe na heshima na utu wetu. Tumezungumza hapa kwamba tusitweze utu wetu. Huku kusema kwamba nchi inataka kupinduliwa ni kutweza utu wa rais. Katika tafsiri yangu mimi ni kutweza utu wa rais, ni kutweza heshima ya Watanzania, ni kutweza Tanzania kama nchi. Tuipende nchi yetu, tupende taifa letu, tusitafute vitu ambavyo havitatusaidia sisi, na ndio sababu tumetoka hapa tukisema hivi. Na zaidi ya yote, kuna mambo mengine ambayo polisi na wale watu wako karibu na rais wakisema kwamba ni washauri wake, sisi wananchi wa kawaida tunasema tunaona kabisa hawamshauri vizuri, kwa sababu unapokuwa na tatizo huwezi kama mkuu wa nchi au chombo ambacho kinakusaidia katika kuweza kuongoza nchi yako kikatoka kwenda kuanza kunyanyasa wananchi katika nchi yao kwa jambo ambalo limeshatokea ni kosa. Ile mkataba hata mahakama kuu ya Mbeya ilionyesha kasoro zake nyingi nyingi, ziko wazi, ziko wazi kabisa. Sasa huyo anaenda kumshawishi rais kwamba watu wakamatwe, maana yake hamtakii mema urais, anamtengenezea kinyongo na Watanzania. Na sisi tunaoamini kwamba kiongozi wetu ni kiongozi wetu kwa madarakani, hatutakubali kukaa kimya, kwa sababu tunaona vitendo hivyo vinavyofanywa na hao watu vina nia ovu kwa rais indirectly. Kwa hiyo na sisi waandishi wa habari tuwe makini na story zetu, tuwakemee. Kama ni polisi, polisi wako kwa ajili ya wananchi, wanalipwa kwa kodi zetu za wananchi, hawako madarakani kwa ajili yao wenyewe, na hawako pale kwa ajili ya kuchafua nchi yetu. Nchi hii ina watu, sisi tunaishi hapa, ina watoto wa Tanzania, ina wajukuu wa Tanzania. Na nyinyi waandishi wa habari, fourth estate, ni roli yenu kusimama. Vitu vinavyotoka vya ovyo kama hivyo, kemeeni wa kwanza, wala msisubiri tamko. Hey, tutumie akili zetu. We are supposed to be critical analyst. Si tunapaswa kuwasaidia viongozi wetu namba moja sisi, sio kwa kuwa machawa. Samahani, hilo kitu kinatumika sana, sio kwa chawa. Rais wako msaidie ukiwa makini, soberly. Soberly, sio mtu aje kwa mfano mimi hapa nianze kuogopa, oh, takuja kuitwa mhaini. Mimi ananilea, nayoipenda Tanzania yangu kwa kiwango hicho, naitwa mhaini kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Huyo polisi ningemuuliza na ataniambia. Hey, situkani mtu na sitatukana mtu, lakini nitamwambia mtu hapo umekosea, rais hapo unadanganya. Hey, straight. Na kwenye Twitter yupo, sisi tuko Twitter tunaongea naye moja kwa moja, unampelekea inbox anasoma.
Kwa nini leo tusikie polisi anamdhalilisha kwamba atapinduliwa, alafu tunaona kitu cha kuchekelea? Kwa nini rais apinduliwe? Na anapinduliwa na nani? Mtu ambaye hajawahi, hawa watu wote, nani ambaye anafanya kazi serikalini hawa watatu? Nani? Utapindua mtu hauna connection serikalini? That is an insult of highest degree katika jamhuri yetu. Insult of highest degree kwa Watanzania na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeyote aliyotunga hiyo kesi ya kufikiria uhaini ni jambo jema. It's an insult of highest degree. Wasimame na waache haya mambo kabisa. Wanalipwa pesa kwa kodi ya wananchi. Watumie akili pia, hata mtu akimwambia kitu, rais wako akitaka kitu mpe kwa akili, sio nampa yes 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 ujinga. Mshauri. Mshauri kama mtu ambaye ana akili kwamba hiki kitu kina implication hii, na implication ya mwisho ni kwa rais mwenyewe, kwa sababu yeye anakuja madarakani kwa kura za wananchi. Kwa kura za wananchi. Hata kama vipi lazima awe moyoni mwa wananchi, yupo. Sio kwa kusingizia wala sio kwa mabango. Yaani ashibwe moyoni, na hata shibwa kwa feki. Lazima tumsaidie rais. Kwa hiyo waandishi simameni nyie. Kama wengine vyombo vingine havimsaidie, Fourth Estate you are number one to lead that. Asanteni.
Bahati nzuri sisi wote sio wageni katika nchi ya Tanzania, na ndio maana unaona tumejitoa hapa kuja kuzungumza, na tunachozungumza hapa ni kitu ambacho kina ukweli wa asilimia zote. Yaani tunazungumza facts. Fact ya kwanza ambayo nafikiri itajibu majibu yenu mengi, maswali yenu mengi ambayo mmeuliza, ni kwamba hawa ambao wamekamatwa, Dr. Wilbrod Peter Slaa, Mdude Nyagali, Boniface Mwabukusi, tunaye pia Peter Madeleka ambaye alifutiwa masharti yale ya plea bargaining, wamekamatwa kwa sababu ya misimamo yao katika uwekezaji wa mkataba wa bandari. Utazungumza mambo mengi, utapita kule, utapita kushoto, lakini kilichowaweka pale ni kwa sababu ya misimamo yao juu ya swala la bandari, na wao hawajakubaliana na hilo, na ndio maana walienda mahakamani, na mahakamani uamuzi ukatoka ambao kwa maoni yangu binafsi ulikuwa ni uamuzi wa kichakachuaji. Na baada ya kutoka katika mahakama wakaona watumie njia nyingine ya kikatiba, njia ya maandamano. Baada ya kutangaza ishu ya maandamano kwamba wana mpango wa kuandamana kama sehemu ya haki zao za kikatiba, kama sehemu ya haki zao za kisheria, mikataba ya kimataifa imetoa hiyo haki ya kuandamana. Siku mbili baadaye IGP akatoa tamko, wote mnafahamu kwamba kuna watu wamekusudia kufanya uhaini. Hii nchi ni nchi ambayo inaongozwa kwa sheria, inaongozwa kwa katiba. Nchi haiwezi kuongozwa kama bodaboda, kama unavyoendesha bodaboda. Bodaboda hawafuatagi sheria, wanahisi kwamba sheria za barabarani kama haziwahusu. Unaweza kaona barabara taa wakapita. Lakini nchi yetu haiwezi kuongozwa kama bodaboda, inaongozwa kwa sheria. Kwa hiyo mtu ambaye anafikiria, kabla hajaanza kufikiria kwamba hawa watu kwa sababu wanapinga mkataba wa bandari, je, hicho wanachokipanga, wanachosema kwamba wanaandamana, katiba yetu inasemaje? Kama wangechukua muda wa kufikiria hivyo, wala wasinge wakamata kina Mwabukusi, wala wasinge wakamata kina Mdude Nyagali. Kwa hiyo kwa msingi ni kwamba hawa watu wamekamatwa kwa sababu ya misimamo yao juu ya bandari. Na ndugu yangu ameuliza swali kuhusiana na uchochezi au wabadilishiwe iwe uchochezi. Makosa yote hayo ni kwa sababu ya misimamo yao. Kama wangesimama upande wa kusapoti mkataba, uwekezaji wa mkataba, wala wasingekamatwa. Na ndio maana naona hata watu waliosapoti hawajakamatwa, hawajasumbuliwa, hawajaambiwa na wachochezi. Kuna watu hadi watu wameita watu wengine ni wapumbavu kwa sababu wana maoni tofauti, lakini hujasikia wamekamatwa. Kwa hiyo kilichowafanya hawa watu mpaka leo wako katika mikono ya polisi, tena na kuwekewa kesi kubwa kama za uhaini, ni kwa sababu ya misimamo yao juu ya mkataba wa bandari.
Cha pili ambacho nafikiri ni muhimu, mimi nafikiri rais ashauriwi vizuri. Kuna watu ambao pengine wanamrudisha nyuma kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ukijaribu kuangalia hata zile 4 R's ambazo amezungumzia, kuna R moja ambayo inazungumzia resilience, ustahimilivu. Ustahimilivu ni pamoja na kusikiliza mambo ambayo huyapendi. Sasa wale ambao walikuwa wanafikiri labda watu wote kwa sababu ya mkataba wa bandari ambao mimi kwangu nauona ni mkataba wa hovyo ambao hujawahi kutokea. Kama ulikuwa unafikiri kwamba nchi nzima watu wote wangeweza kupigia makofi, hiyo haiwezekani. Yaani hata kwenye familia unaweza kuwa na familia ukaintroduce kitu, kuna watu wanaweza kuwa na maoni tofauti. Katika nchi ya watu milioni 61 huwezi kutegemea kwamba utapata maoni ambayo yanakuunga mkono wakati wote. Lazima kutakuwa na mtu ana maoni fulani. Maoni tofauti ni sehemu ambayo ni ya kawaida kwa nchi yenye watu kama Watanzania. Kwa hiyo hatua ambazo anazichukua, na naamini kabisa kwamba amechukua hatua muhimu za kujenga demokrasia, amefanya kazi kubwa sana. Lakini hizi hatua ambazo zimefanyika kwa hawa ndugu zetu kukamatwa kamatwa zinarudisha nyuma zile hatua ambazo amezichukua. Na sisi na wenzetu tunafikiria kuomba kuonana na rais ili tufanye naye mazungumzo na pengine tumshauri juu ya mambo ambayo yanaendelea. Na nafikiri ushauri wa kwanza ambao kama wenzangu watakubaliana nao, ushauri wa kwanza ambao tutamshauri rais ni kumfuta kazi IGP na kumfuta kazi DPP, mwendesha mashtaka wa serikali, kwa sababu hao wanaenda kinyume na mlengo wake, na naamini kabisa hilo atatusaidia. Na tunaomba sasa kwa dakika mwisho kwamba aingilie kati juu ya jambo hili, kwamba mambo ambayo yanaendelea Tanzania yanaichafua Tanzania, yanarudisha nyuma jitihada ambazo anazifanya katika kujenga nchi yetu. Watu kama kina Boniface Mwabukusi hakuna ambao walikuwa wanawafahamu wakati wa watu wachache walikuwa wanawafahamu, wakati wa Magufuli, wakati wa nani, lakini leo wameibuka. Kwa nini? Kwa sababu ya hatua ambazo rais alikuwa amechukua hapo awali, kuonyesha watu kwamba wana uhuru wa kutoa maoni, wana uhuru wa kushiriki katika maendeleo ya nchi kama ibara ya 21 ya katiba inavyotaka. Sasa leo hatua ambazo zinafanyika sasa hivi zinatuma ujumbe gani kwa Watanzania? Kwa hiyo mimi naomba niishie hapo, unless kama kuna mwenzangu ana kitu kingine.